Thanks so much kwa support ambayo mnatupatia. Welcome again to SPANNER JAY TV. Before tulete topic, wacha co-host ajiintroduce anaitwa nani.
Hello, ni Jaffe nikiwa co-host wa Spanner J.
Na today we are talking about drugs. Drug is not a solution.
Na mbona watu wanatumia?
Today we want to talk about something that destroy people, inaitwa drug abuse. Before Jafet tuanze, mtu akwambia drug, what is drug? Unaelewa nini kuhusu drug? Mtu akisema drug anamaanisha nini?
Mi nakumbuka hii ilikuwanga eti ni any substance that when someone takes it ni alters ama inafanya
Drugs, unajua drugs iko mara mbili. Kuna drug pia ni hizo mihadarati, na pia drugs ni dawa ya kumeza, hata dawa ya kumeza inaitwa drug.
hizo madawa za kumeza.
Sasa unaona? Sasa yenye tunaongelea leo sasa sio drug.
Sasa ni oh.
Tuna add abuse. Drug abuse. What is drug abuse? Kulingana na wewe. Yaani vile unajua tu, kwani kulingana vile unajua. Sio kwa Kiswahili ama kwa English.
Sasa ni ile drug inaharibu watu, si ndio?
Drug abuse is when someone use things like mtu anatumia alcohol, anatumia miraa, hivi unaona, anatumia bhang, unaona. Unatumia si ati inakusaidia, ina harm your body and the future, yani inaharibu future yako kabisa.
Inajiharibu.
Mara ya kwanza unaona ukitumia drugs, unafurahia, unaenjoy, unaona kama inakusaidia. Lakini at the end, the more unatumia, the more utapata inakuaffect. How do you think, kulingana na why most people use drugs?
Unajua kuna watu wengine mi nasikia tu wakitumia drugs labda wako na stress, so na stress, eti drug inamaliza stress.
Kabisa, ya stress iko. Ingine ni peer pressure, heartbreak and unemployment. Acha tuanze na stress.
Hapana, bado kuna wale wanatumia eti kujiona shujaa.
Shujaa. Hiyo ni sasa ndio nasema hivyo sasa. Sasa yenye nataka tuongelee ni ya kwanza tumeanza na stress, si ndio? Wewe nini zikafanya sasa nini zikafanya ma youth wakuwe na stress mpaka waende wafanye watumie drugs?
Unajua unaweza pata jamaa mwingine pale amepigwa heartbreak ingine hapo kubwa. Mtu anaweza pigwa heartbreak pale hivyo na jitume huko.
Sasa heartbreak inaleta stress. So you mean mtu akipigwa heartbreak ataenda atumie drugs?
Ataenda atumie.
But me I think as a no stress. Stress ingine ni pia unaweza kaa hivi pia umechoka na maisha. Unaona? Hauna kazi kama youth hawana kazi, si ndio? Sasa msee anachoka na maisha, amesoma, hana kazi, na sasa anakuwa na stress. Sasa because ya stress, ili asikuwe na stress ya kosa kazi, anaamua atumie drugs ili mkeep busy. Kumbe hajui inakuja kumdestroy. Pia kwa heartbreak, unajua pia kwa sababu kwa friend wangu, na mimi nipigwe heartbreak, na wewe unatumia drugs na mimi situmii. Sasa nakwambia buda, kuliko ukae ukilialia, I have a solution for you. Tumia hii drug.
Sikajaribu.
Ukitumia hivi utakuwa na stress hata kidogo. Kumbe unatumia ndio mimi na kuinvolve kwa hiyo drug. Na mimi ndo na kudestroy. You see? That's another way. Ingine ni peer pressure, unaona? Uko na mafriend kama watano. Kwa watano, you are the one mwenye uko loyal na hutumii drugs. Ambisha nakwambia ni mwanaume aina gani? Ona tunatumia drugs, tuko na nguvu, tunafanya kazi vizuri, wasichana wanatupenda. Unaona, pia ukitumia drugs itakusaidia utafika mbali. And you decide to use because of the peer pressure. And that peer pressure will lead you to a big problem. Kwamba most of the people wanajuanga wakitumia drugs, wewe Jafesa uko na shida ya pesa, umepigwa heartbreak, hauna kazi. Sasa unaona kunywa pombe, hiyo mawazo si itakuwa imeisha.
Lakini
Mawazo itaisha, lakini kuisha inakataa, lakini kitu itaisha ni nini? Problem. Wewe kunywa sahi, ukivuta sigara sahi kuletea kansa. Ukikunywa pombe imalize kidini yako. Si unaona?
hiyo ndio haiwezi isha.
Sasa ndio itaisha.
Stress itaisha lakini problems zinaongezeka and it will lead you to a big problem. Another story ni tuone the truth, ukweli wa mambo kuhusu drugs. Ukweli ni kwamba drugs don't solve problem. They destroy your future and ina damage future yako, hiyo ndio future yako imeharibika hivyo. Ina destroy your health. Upata pesa. Nini inakuja kwa akili yako kupata pesa?
Kutafuta bangi sasa. Kutafuta hizo madawa.
Ukivuta bangi ama pombe, utai date kweli? Hautai date? Juu kitu kwa mind yako ni drugs. Utaacha sababu ya drugs. Wewe umepata msichana mwenye hatumii pombe, unatumia pombe. Wewe kila unamwacha kwa nyumba, wewe unaenda kwa bar, unakunywa. Atakupenda kweli?
Hawezi, hawezi,
Atavumilia? Hii pombe itafanya ukilewa ama ukitumia bangi unakuja unampiga makofi, atavumilia kweli?
hawezi.
Sasa drugs is not a good thing anymore. Drugs bad. Haya, message yako kwa youth. Unawaambia aje ma youth huku nje?
Hapo hivi, mi naweza ambia huyu msee aje.
Yeah.
Bwana yenyewe, dawa za kulevya hazimalizi shida yoyote hapa. Hakuna kitu zinamaliza. Zinaongeza shida mpya. Najua nikisema shida mpya huyu jamaa ataelewa hapo. Shida mpya ni aje? Yaani zinaharibu afya yako hivo, zinamaliza tu pesa yako bure.
Hey, Jaffe, before tuendelee, pombe mzinga ni pesa ngapi?
Mzinga, bwana, mi sijai tumia mzinga lakini, oh, niliona tu juzi online. Kuna ile ya 950, 1500, so,
Hiyo 950. Na hii soda kubwa ni pesa ngapi? So, sasa ukunywa soda na usave pesa nyingine kusaidia mahali.
bwana.
Wewe mguna mtu anakunywa pombe huwezi invest. You will never invest. When you start drugs, you never invest. Unaona? Mi my advice kwa youth ni hivi. Youth, your life is very important. Love yourself, jipende. Don't destroy yourself with drugs. Na maybe ungekuja kuwa someone important in future. You see, now you're using drugs inaharibu maisha yako, inafanya life yako inakuwa hivyo. So let's avoid drugs. Unaona? Haya. Sasa Jaffe tumwambia tu let's avoid drugs. But nini kulingana na utawaambia nini, watafanya nini na nini ndio ili hiyo drugs kama walikuwa wanatumia waachane nayo?
Ama jamaa kaa ilikuwa ni wale wa kuamka asubuhi wanatafuta bangi. Waanze tu wakiamka asubuhi waanze kutafuta tu chai sasa. Wakuwa addicted na majani.
Kabisa.
Wawache hiyo bangi bwana.
Mimi advice naweza nikaambia, weka uko na namba ya pedi mwenye anakuuzianga bangi, delete. Kama uko na marafiki wanakunywa pombe, we avoid.
Wa avoid.
Jaribu kuangalia marafiki ambao mkaa nao mnaongelea about future, mnaongelea about making money, not about drugs. Unaona? Drugs is not important. Number one, jikeep busy. Jikeep busy watching movies. Sikiza wimbo. Kama ni football, cheza mpira.
Alafu siku hizi nasikia eti watu wanasikiza reggae pia. Sijui eti pia reggae inachangia kuvuta bangi.
Ah, reggae haichangi kuvuta bangi. Hiyo ni Miles and Compton. Hiyo ni, that is story for another day. Hiyo tutaongelea siku nyingine. Sikiza mwimbo. Unajua ukaa idle, idle sio important Jaffe. Hata kama una kazi, chukua jembe enda shamba lima.
Lakini mi naona
Itakusaidia utaenda kwa mambo na pombe. Fanya kazi, kuwa tu busy.
hapo, lakini umeona tena bado ukichukua jembe uende shamba. Unajua tena kuna jamaa atokea akaanza kudanganya aje ukivuta bangi unaweza lima hiyo shamba eka moja peke yako.
Sasa nimekwambia, hii maisha penye iko, hata ili uishi peke yako, usikuwe na marafiki.
Eh, kaa tu peke yako.
See your circle. Angalia circle yako ni ile yenye. Unajua kuna marafiki yenye uko kwa shida saa hii, huwezi kuchangia hata one bob, lakini time ya pombe, ukisema niko na pesa, nataka kuchangisha pombe, atachangamka mbio mbio, lakini
Bwana. Hadi mtu anaweza sema mimi natoa three quarter nyinyi mtoe ile quarter.
ukiwa mgonjwa, huwezi kuchangisha pesa hospitali, lakini ya pombe anachangamka, unaona? Hey Jaffe, unamalizia ukisema nini? Kwa hiyo conclusion kwa hii story yote tumeongea.
Mi hapa sasa mi sahii naweza ambia tu jamaa aje. We anza tu kaa peke yako.
Mimi naweza nikasema nikimalizia, drugs kills, drug is not good. Just live by yourself. Ile pesa una waste kwa mzinga, save save, ufuge kuku zako, ufuge kondoo, na utakuwa mkulima mkubwa na utakuwa tajiri. Lakini ukitumia drugs kama youths, hivyo ndio future yako itakuwa imedie.
Drugs itafanya ujiue bure juu utaona wenzako wame make it, wanaendesha magari kubwa kubwa na wewe huendeshi sababu ya drugs. Sasa focus on your life, eka raha kando, get money fast, invest at least to become someone important. Thank you so much for watching. Make sure una subscribe SPANNER JAY TV pale YouTube na mimi ndashukuru.